Mimi naona kama hiyo adhabu ni kali, tungempeleka tu polisi.
Ndio baba, ndio.
Hapana, hapana, hakuna cha polisi hapa. Hii kesi tunaimaliza humu humu kama tulivyoanzisha, yaani tunamaliza yote humu humu, hakuna cha polisi. Matikisa, fanya kazi yako, geuza mbuzi baba Naila.
Baba unalomba baba.
Wewe unatembeaje na mke wangu? Wewe nitulie ugeuze mbuzi hapo. Yaani leo wewe tunakugeuza mbuzi na kata shingo, kichwa tunanywea supu, maini, filingisi, bandama tunampa mchinjaji, miguu na kula mimi hapa.
Baba wa Naila, popote pale ulipo, na kuamuru kwa nguvu za dawa za Matikisa, geuka kuwa mbuzi haraka mme.
Toba, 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 toba.
Bana, kwenye filamu hii hapa ya Baba Wawili mambo yanazidi kutaradadi daily, na hii ni baada ya yule mganga kutimba kwenye ule pale mjengo na kutaka kujua kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye familia ya KP na mke wake. KP si unajua alimfumania bwana mmoja hivi wa kuitwa Pablo na mwanamke wake. Sasa huyu mshikaji ameonyesha kabisa yupo na yule mwanamke kwa muda mrefu, na mchakato mzima huu ambao kilichoibua mambo yote haya ni baada ya kupotea kwa mtoto wa kuitwa Naila, kitu ambacho kilipelekea kabisa mganga aitwe ili mradi tu waweze kumrudisha kwa nguvu yoyote ile pale, maana huyu mganga amekuwa na sifa kubwa ya kuwarudisha watu ambao wamepotea kwa muda mrefu. KP baada ya kumleta tu ule mganga, mambo mengi sana yanaibuka pale ndani kwake, ikiwepo ni pamoja na mke wake kujua kabisa ameshatoa mimba zaidi ya 37 na aina ya wanawake wengi ambao wanaume wengi ambao amewahi kutembea nao, jambo ambalo limemfanya KP aone ha, basi mganga usije ukaondoka, maana mtoto wangu ndo huyu hapa asharudi. Mganga ukiwepo hapa hapa, naomba tu unithibitishie ukweli. Je, huyu hapa mtoto ni mwanangu kweli huyu Naila? Ishu inakuwa ngumu. Mke anaona hey, mbona mambo yashaisha, unaanza kurudisha mambo yote ya nini? Mke bana, inabidi tu aseme ukweli kwamba ni kweli. Binti anasema ndio, ni mtoto wa bwana KP bana, anapigwa bakola nyingi sana za mgongo. Anaona hey, isiwe tabu bana, huyu sio mtoto wa KP. Ishu inabaki kwamba je, huyu ni mtoto wa nani? Maana anatokea gatekeeper, anamaanisha ule pale mlinzi wa getini anampiga sana ule kijana ambao ni Pablo ambaye amefumaniwa kule ndani na kudai kwamba bosi, huyu ndo mwenye mtoto itakuwa huyo, maana ndo kila siku namuona hapa ndani. Jamaa anaulizwa aseme tu kweli, amedeti na bimdada kwa muda gani? Mshikaji si anadanganya, anapokea bakola nyingi na za kutosha za mgongoni. Mshikaji inabidi aseme tu kweli, nimeanza kudeti na huyu mwanamke, huu ni mwaka wa 8 sasa, jambo ambalo inabaki mdomo wazi, he, kumbe nilioa mwanamke wa mtu. Bana, inapelekea bana ule pale gatekeeper aendelee kuwaka pale kwamba ndo huyu huyu mwenye huyu mtoto bana, usikute watu wote wanaamini kwamba yule pale ndo mwenye mtoto, lakini jamaa anaona hebu iseme ukweli kabisa kwamba kupitia kwa sababu si mganga yupo hatatambua kila kitu. Hebu mganga mwamuru hapa mtu aseme kweli huyu mtu ni mtoto wa nane bana, si mtoto kumbe ikaonekana ni wa mlinzi, yani ule bektatu, yani ule mtu ambaye analinda getini, kumbe ndo mwenye ule mtoto na ile ambaye mtoto amekuwa daily akimuumiza kichwa mshikaji, na ndio maana muda wote alipokuwa akiita naomba mtoto wangu aje, mshikaji yule mtoto ameshindwa kuja kabisa, na amekuwa akija watoto wengine mpaka ule mtoto alipoletwa na mabidada fulani hivi ambao wao walikuwa wakifanya biashara zao huko gengeni, na hatimaye yule mtoto akaenda pale na akavuruga ile pale biashara yao, na kwa sababu tayari wanajua yule mtoto anapatikana wapi, ikabidi wakamleta nyumbani kwao.